Za saizi
Salama ndugu yangu, habari yako?
safi. Jina lako unaitwa nani? Sijui.
Mimi jina langu bwana naitwa Bakari Hamisi au B Kubwa.
Bana Bi Kubwa, tumesikia malalamiko yenu, mengine tumepata kwenye YouTube kwamba kuna sintofahamu ya maeneo yenu. Hebu tuambie, yani upatikanaji wa haya maeneo mnaosema ni yenu.
Sawa mheshimiwa, kama nilivyozungumza mara ya kwanza kabisa katika ile kikao kilichofanyika tarehe 8 mwezi wa 4 kwenye ukumbi wa Welfare, akiwepo mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wilaya. Mimi nilikuwa katibu wa vijana ambao tulijiunga pamoja, na nafikiri ya maeneo kama unavyoyaona yalikuwa ya vijana. Na tulijiunga vipi? Tulikuwa watu maskani mwaka 98, tulikuwa watu maskani, walikuwa na mbuyu pale kwetu mafuriko. Kwa hiyo vijana wengi walikuwa ni hatarishi. Kwanza walikuwa wezi, walikuwa kabaji, walikuwa watumia madawa ya kulevya, na walikuwa wavunjaji wa nyumba, na walikuwa wanajulikana kisawa sawa mtaani. Kwa pamoja niliwakusanya wenzangu, tukakubaliana kwamba tuandike barua ya kuomba eneo tukalime, kwa sababu hawana shughuli. Na eneo letu la serikali ya kijiji cha Mafuriko ilikuwa hawana eneo zaidi, kwa sababu kijiji cha Mafuriko kilitokana na mafuriko yaliyofanyika mwaka 73. Kwa hiyo nyumba kilipoanziwa kijiji hapo kwa kijiji ilikuwa hakina sehemu, eneo yote ilikuwa ni ya Amboni. Kwa hiyo sisi watoto mwaka 98 tulijiunga pamoja tukaomba maeneo ya kufanya ya kulima kupitia kwa mtendaji kata ya Mafuriko, kata ya Mzizima, kwenda kwa mkuu wa wilaya Sadiki, mkuu wa wilaya wa Tanga. Kipindi hicho alikuwa ni ndugu Sadiki Meki. Bwana Sadiki Meki bwana ni mkweli sana yule mzee. Kwa sababu kwanza nilipofika ofisini kwake alinitizama akanambia, nyinyi kuna maeneo ya kufanya shughuli kweli huko? Naambia yapo mzee, na sisi vijana tuko tayari. Yule mzee alipanda kwenye gari yake lile, tukaja mpaka kwa wale vijana, tukachukuana, tukamuonyesha maeneo tunayataka huko njia ya Kiongoni kwenda Pande. Yule mzee kwa pamoja akamwambia anzeni kufanya kazi. Sisi tukaanza kuufyeka msitu. Tumefika msitu mwaka 98, huwezi amini. Mpaka 2001, 2000 sisi kwa pamoja yule mzee akatuletea miche ya mikoroshi. Unaona baadhi ile pale mikoroshi ile ni mbegu zake ambayo ametoa Sadiki Meki kipindi hicho alikuwa mkuu wa wilaya. Na hata mmoja wetu alikamatwa. Mzee alitusaidia kutoa shahidi akiwepo marehemu sasa hivi alikuwa ni bwana yule afisa tarafa wa wilaya, alikuwa bwana Kathmiri, na nakala yake ya hukumu tunayo. Na kikao kilichokaliwa mwaka 2001 kama vile nilivyozungumza kwenye ile taarifa yangu kule pale kwenye kikao, ni kweli nyakati tulikaa kikao na wakulima tukakubaliana. Hawa jiji walikuwa wako wapi? Sisi